Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba uninyanyue. E Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba uninyanyue. E Bwana, ninakuita, wewe ndiwe mwamba wa
Pentekosti hii usifikirie yule aliyoko TAG ya kule yuko tofauti na wewe. Takufundisha vizuri leo. Wote tunafanana, tuna madeni vile vile. Ukienda huko unakuta hawa wana madeni, hawa wanaumwa. Alafu hatujiulizi tu kwamba mbona hawa nao wanaumwa, mbona wanafiwa, mbona kuna tatizo hili, si ndio? Ndio. Si ndio? Lakini wote ni watoto wa baba mmoja. Na najua Mungu amekuleta hapa, na inawezekana unanisikiliza katika njia ya televisheni au redio. Najua kabisa kwamba unaweza ukafikiri kwamba wewe uko tofauti sana na Wakristo wenzako. Mimi najua, na hili somo Mungu alinifundisha kwa ajili ya Wakristo. Wakristo wengi wanaishi maisha yanayofanana, ni warithi ila sio wamiliki. Na hata tukimiliki, hatuna uwezo wa kutunza ile miliki tuliyopewa, tunapoteza. Kama Adamu alipopoteza bustanini Eden. Na nikakufundisha jana sababu kwa nini hatumiliki sasa. Mungu anasema kwenye Wagalatia sura ya 4, anasema hivi, twende pole pole. Wagalatia sura ya 4, uone kinachotuzuilia sisi tushindwe kufanikiwa sana. Wagalatia sura ya 4, utaona Biblia inanifundisha, inasema hivi, anasema lakini inasema kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Sikiliza. Lakini nasema kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati ulipokwisha kuamuliwa na baba. Point yangu, sisi ni watoto wa Mungu na ni warithi wa mali zake. Nimekufundisha kidogo jana na hapa nimekupa mistari miwili mitatu kama Biblia inasema Mungu ametutawaza kwenye kazi ya mikono yake. Lakini piga hesabu, tunasimamia hizo mali? Au ngoja nikufundishe elimu kubwa kidogo itakayoweza kukusaidia ubadilike kwenye mtazamo wako. Unapoishi duniani usiishi kama mtu wa kutumwa, ishi kama mtu wa kutuma. Hamjanielewa? Wewe ni mkubwa, wewe ni bwana. Hapa tunazungumzia wote, wa kike wa kiume. Kwa mfano, Mungu amekutengenezea mfumo wa leo tu uende ukawe labda umesomea masomo, wewe ni mwalimu. Okay. Una mpango gani juu ya hicho alichokupa Mungu kwenye ofisi ya ualimu? Utakaa uwe unatumwa na mwalimu mkuu mpaka lini? Hamjanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko hivi, umewahi fikiria na wewe utakuja ajiri kwa kutumia ofisi hiyo hiyo ya mwalimu? Mimi najua wako wapendwa wengi humu ndani wanao uwezo wakipata akili, kwa sababu saa hizi ni watoto. Unajua mtoto, kinachotofautiana na mtoto ni nini? Uwezo wa ufahamu. Yaani watoto hawana ufahamu, hata kama ni warithi wa baba zao. Biblia inasema wanakuwa kama watumwa, wanaishi kama watumwa mpaka wakati ulioamuliwa. Upi? Kwamba baba anaona huyu mtoto sasa ana akili, inaweza mrithisha kitu. Kuna watoto wengi hapa ni walimu, sawa, wanapata mshahara hata upate milioni, lakini mimi nataka nikuambie kitu cha ajabu sana. Mungu akukuumba wewe, wewe unaenda kila siku unaitika kule, na Mungu alitaka na wewe uwainzie, uwaambie wewe kafundisha kule somo la Kiswahili. Maana yake nini? Una mpango wa kuwa na shule yako. Mwambie wenzako, umemuelewa sasa mwalimu? Nimezungumzia tu ofisi ya mwalimu, lakini ziko ofisi nyingi. Alafu mwingine anasema hatuna uwezo. Uwezo upo, tatizo ni ufahamu, utoto. Hakuna kitu kibaya kama utoto, mimi nawaambia. Na Mungu anapoangalia juu mbinguni, ametutengenezea fursa zote, ni warithi, lakini hatupewi kumiliki mpaka tutakapopata akili.
Fikiria ninyi wote mko hapa hapa. Huyu ni mwalimu anafundisha shule ya Iyunga. Huyu ni mwalimu anafundisha shule sijui ya Nzovwe. Huyu ni wote wanakutania kwenye kwaya. Hawajawahi kaa na kufikiri, kwa nini tusitengeneze shule yetu kwanza? Mwambie wenzako, unamuelewa mwalimu? Kwa sababu ni watoto. Ila wa mataifa wanajua. Humu kanisani tunasubiri kwenda mbinguni. Kwisha. Fikiria unamkuta mtu anasema mimi najifunza garage, mpendwa. Unajifunza nini? Ufundi. Anajifunza ufundi, hafikirii ndani ya moyo wake, amejitambua yeye nani, kwamba mimi ni mtawala, lazima na mimi nije kuwa na gereji yangu hata kama ni bubu. Hatujifikirii hivyo. Ndio maana hatujipangi, hatuchemki, kwa sababu hatuna hayo mawazo. Sisi tunawaza tu kama sijui nimechelewa bosi leo, nitampiga Kiswahili, nitampiga Kiswahili. Ndio hivyo. Unakuta kuna watu hapa manesi wako hapa, madaktari wapo, wenzao wanaanzisha huko vinani vyao viwili vitatu, wenyewe wanaimba tu haleluya, sio? Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikufundishe uanze kuajiri. Mwambie wenzako uanze kuajiri, uanze kuajiri. Najua kuna watu hapa hii dozi watafanya. Mimi najua tu kabisa, najua. Najua wapo watu hapa. Tena Mungu ameleta hii darasa nimelipenda. Vijana watupu. Yaani hakuna mzee. Tukikaa tukatafakari yale ninayowaambia, tutafika sehemu. Ndio Mungu alichokuwa anataka. Anataka uokoke na si uokoke tu. Ukiokoka uwe mkuu kwenye ukoo. Ndio maana anasema damu ya Yesu imetununua. Kutoka, anasema kutoka kwenye jamaa. Unafahamu jamaa? Ukoo. Muulize mwenzako wewe wa ukoo gani? Si waone. Muulize mwenzako wewe wa ukoo gani? Uko kwenye ukoo wako wanakufahamu? Eh? Au unasoma Biblia, Mungu anamwambia Ibrahimu, anasema hivi, anasema nitakubariki na nitakupatia jina. Unafahamu kupatiwa jina? Yaani Mungu anapenda aone watoto wake ni wakuu. Hata kwa mfano wanasema unaenda Nzovwe, unashukia wapi? Anasema kwa mwanani. Yaani umeshaona? Yaani sijui mnaelewa, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anafurahi anapoona watoto wake wanakuwa wakuu kwenye maeneo, anafurahi. Hakuna kitu kinachomsikitisha anapoona watoto wake tunakuwa chini na tuna mawazo ya chini. Wakati Biblia inanifundisha mimi niwaze chini, Biblia inasema wazeni yaliyo wapi? Juu. Unafahamu kuwaza yaliyo juu. Uwezo wako wa kufikiri usio wa kitoto. Kinachotuponza tunashindwa kufika kumiliki na kwa sababu tuna mawazo ya kitoto. Tunafikiri kitoto. Hata ukisema nguo unafikiria nguo ya mtumba. Mwaweza kumeelewa? Hamjanielewa bado, ngoja nijue. Yaani sisi mawazo yetu ni vya chini. Inua kichwa, inua kichwa, inua kichwa. Leo nikikupa mpendwa fedha hapa, naambia usafiri kesho uende Dar es Salaam, alafu nakukatia tiketi ya ndege. Nikikukabidhi tiketi ya ndege, swali la kwanza utakalojiuliza ni lipi? Swali la kwanza utakalojiuliza ni lipi? Mimi siogopi kusema kwamba kwa sababu sijawahi panda ndege labda nitaogopa, nitauliza maswali. Ni kitu cha yaani hata hao wazungu mnaoona wanatoka Ulaya wakija huku nao ni washamba. Amepanda mtumbwi lini? Eti anajua mtumbwi. Anaweza pita kwenye kiteputepu, anaweza pita. Si hata tambaa. Mimi siogopi kusema kwamba eti ukiingia kwenye ndege utatetemeka. Hata wao wakija kwetu tukiwapitisha kwenye zile kamba watatetemeka tu, si ndio? Lakini ninachozungumza, swali la kwanza utakalojiuliza nini? Unajua wapendwa wengi kwa sababu wana mawazo ya chini, atauliza hivi, hii hela sio sahihi ya hela zote hizi, kwa nini nisipande tu nani? Basi sio. Angalia wapendwa walivyo. Alafu wewe mpe hiyo hela, niseme nisiseme? Mpe hela hiyo ya nauli, akakate tiketi mwenyewe pale stendi, kwa sababu ana mawazo ya chini. Akifika stendi anauliza, ili basi shilingi ngapi?
Yako la 31, yako la 35, yako ya 40, yako, si ndio? Unafikiri anaenda basi gani? Kwa sababu ana mawazo ya nini? Sema mimi ni mfalme. Waza kama Mungu anavyokuwazia. Mungu hajawahi kukuwazia chini, anakuwazia juu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ukiwaza chini atathibitisha chini, ukiwaza kati atathibitisha kati, ukiwaza juu atathibitisha juu. Haleluya. Hey, haleluya. Mwambie wenzako, unaelewa wewe? Ndio kinachotuponza utoto. Hakuna kitu kibaya kama utoto. Yaani utoto unakuondolea ule uungu aliokuwekea Mungu ndani yako. Ndio Mungu akichungulia anasema huyu ataishi kama mtumwa ingawa ni mrithi mpaka atakapopata akili. Bahati mbaya wengi wanakufa kabla hawajawa watu wazima kiroho. Na hiki ndio mimi kinanipa tabu sana. Watu wengi wameokoka. Mimi nimeokoka mwaka 95. Inua kichwa nifundishe kidogo. Nimeokoka mwaka 95. Moja ya kitu ambacho nilikuwa nagombana na kitu kinachoitwa wokovu, nilikuwa naona mfumo wa maisha ya walokole. Nimezaliwa kwenye familia ya kilokole. Baba yangu ameokoka mwaka 66. Wapendwa wengi au walokole wengi walikuwa wanakuja nyumbani kwetu, na nilikuwa nawaona. Nawaambieni kweli, babangu alikuwa na nafasi kidogo, kwa wengi walikuwa wanakuja. Tulikuwa na nyumba kubwa, hata zile fellowship mnaita za kwanza zilikuwa zinafanyikia nyumbani kwenye ule mji tuliopo. Kwa hiyo nilikuwa nawaona namna ambavyo wana maisha yao walionayo. Tukianza kupika chai pale nyumbani, tunapika chai kweli kweli, na unakuta mtu amekuja yeye na mtoto wake na mke wake na mjukuu na mjukuu mwingine, watapiga pambio tukutendeleza pale, tasonga ugali, wanaondoka wanaingia wengine. Naona wanavyovaa, unamwona mtu amebeba Montana. Wale watu wa zamani wanajua Montana. Kulikuwa na vibegi fulani hivi vyeusi vinaitwa Montana, kikichakaa kinageuka kinakuwa kama kaki. Unamwona amebeba Montana, humo ndani kuna Biblia ameweka humo, kitabu sijui cha nyimbo za tumwimbieni Bwana. Kwa unakuta Montana liko hivi, utafikiri ana mission kali. Wanapiga pambio humo ndani, acha kabisa. Lakini waangalie maisha yao. Mimi kile kitu niwaambieni kweli, nilikuwa nasema siwezi okoka, na sikutamani wokovu kabisa. Maisha gani haya? Nilikuwa nawaona wengine wanashikwa, baba anawasaidia, wameshindwa kulipa madeni. Naona nikasema huu wokovu wa namna gani? Tu maisha ya wokovu hivi. Unajua kuna maisha fulani mtu anafikiri bora akachoma moto. Sijui kama mnanielewa au ninawaacha. Siku Yesu ananitokea mimi, anaanza kuzungumza habari ya wokovu, mimi niokoke. Kanitokea akanionyesha hivi vitu mbalimbali, mbingu imefunguka, ninaona malaika na nini, nimetetemeka. Ananiambia nirudi nikatubu. Unajua sikuenda kutubu. Kwa nini? Nilifikiria kwanza nifanye biashara kwanza, nitoe mzigo, nipate hela, sitaki yale maisha yale. Sikiliza. Naye akanikomesha kweli, akaiharibu ile biashara. Ilipita kama miezi 8 au 9 hivi, mimi sijatubu. Akaja mara ya pili. Napo sikukubali. Nikiwa naye hivi nasema sawa, kwa sababu asikudanganye mtu, huwezi mbishia Yesu. Asije akakudanganya mtu. Yesu ni mkubwa nyie. Bwana Yesu asifiwe. Sina mpango wa kufundisha hiyo elimu. Malaika wasimame mbele ya Yesu hivi, wanalala chini. Wengine wanajifunika kabisa ili.